Heka heka zinazidi kupamba moto kuelekea kushuhudia dabi ya Kariakoo hapo Desemba 5 mwaka huu 2023 kati ya Simba na Yanga. Simba ndio atakuwa mwenyeji wa mchezo huo. Sasa iko hivi, kabla ya tarehe ya mchezo huo kuwadia, klabu ya Simba imetangaza kuingia makubaliano ya kimkataba wa miaka 3 na kampuni ya SBL Pilsner Lager wenye thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 1.5 ambayo ni sawa na shilingi milioni 500 kwa kila mwaka. Akithibitisha udhamini huo, mkurugenzi mtendaji wa Serengeti Bwana Obinna Onyeabor amesema, ninamnukuu, "Tunajivunia kuunganisha taasisi mbili kubwa za SBL na Simba kwa mkataba wa udhamini wa miaka 3. Kupitia udhamini huu, bia yetu ya Pilsner Lager, tunajivunia udhamini huu utaifanya bia yetu ya Pilsner Lager kuwa mdhamini wa Simba na udhamini huu utakuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.5. Kupitia udhamini huu tunaamini utasaidia kukuza michezo nchini kwetu. Simama imara, songa mbele kama Simba." Lakini pia mtendaji mkuu au CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula, baada ya udhamini huo baina ya klabu ya Simba na kampuni ya SBL, amesema kuwa udhamini huo ni ubia wa nguvu ambao utasaidia uendeshaji wa klabu ya Simba kutokana na gharama za uendeshaji kuwa ni kubwa na hivyo upatikanaji wa fedha huwa ni muhimu, na tunawashukuru kuungana nasi kama wadhamini wa Simba. Meneja wa masoko wa bia ya Serengeti Anita Rwehubinza amebainisha kuwa kampuni hiyo ilikuwa na lengo la kupata mshirika mwenye mashabiki wengi, na hivyo tulipata furaha kubwa tulipopata taarifa Simba ipo tayari. Ukiachana Simba na Pilsner Lager kuendana rangi, pia nguvu moja ya Simba ni kuunganisha Watanzania wote na kinywaji chao cha Pilsner Lager. Lakini meneja huyo amemalizia kwa kusema tutaanza kushiriki matukio ya Simba kuanzia mchezo wa dabi na hata michezo ya nje ya Dar es Salaam, kwa sababu kwetu sisi ilikuwa ni ndoto na tunafurahi tumekuja muda sahihi. Tutatumia vyombo vya habari na tutakuwepo kuitangaza Pilsner Lager na klabu ya Simba. Hadi sasa klabu ya Simba imefanikiwa kuingia mkataba ya udhamini na baadhi ya makampuni ikiwemo kampuni ya MBet iliyoingia ubia wa mkataba wenye thamani ya shilingi bilioni 15 kwa miaka 5 ambapo hutoa shilingi bilioni 3 kwa kila mwaka, huku kampuni ya Emirates Aluminium kwa mkataba wa miaka 2 wenye thamani ya milioni 300 ambapo nje na pesa hiyo kampuni hiyo ya Emirates Aluminium wanahusika kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa kipindi cha miaka 2 pamoja na kampuni ya SBL Pilsner Lager ambao wameingia makubaliano ya kimkataba ndani ya miaka 3 kwa thamani ya shilingi bilioni 1.5 ambazo ni sawa na milioni 500 kwa kila mwaka. Hii ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa za uhakika, na mimi ni Kalebo Mashaka. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea ndani ya Mawengi TV.